Magonjwa ya kila namna, magonjwa ya kila namna na kila namna ya roho. Hakuna roho ya shetani inaweza ikastahimili. Yesu unapopita, tunajua magonjwa yote ni roho ya shetani. Jina lako Yesu linapopita linasafisha, linasafisha ndani ya damu, linasafisha ndani ya mifupa, linasafisha ndani ya misuli, linasafisha ndani ya mwili wote, ili Mungu tupate amani yenye utosherevu itokayo kwako, kwa sababu ya Roho wa uzima, kwa sababu ya damu ya Yesu. Maana Baba umesema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, katika jina la Yesu. Naachilia neema hii juu ya kila moja, maana Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona, katika jina la Yesu. Navunja na kuseta kila namna ya udhaifu ndani ya mwili huu, kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu, kila namna ya magonjwa toka ndani kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi. Na haribu kila nguvu itesayo, kila njia itesayo kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Naachilia nguvu hii ipenye kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila kazi ya adui, roho ya udhaifu, magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka magonjwa kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu kwa jina la Yesu. Funguka. Maumivu ya kila namna toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani. Pokea neema hii ya uzima, pokea neema hii ya uzima kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu. Navunja na kuseta kila kazi ya udhaifu ndani ya mwili huu, ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. Nakemea, nakemea kila biashara ya magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu, kila sumu, kila mapando toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, pokea uzima, pokea uzima katika neema hii, neema iliyo kuu, mamlaka ya damu ya Yesu ambayo tumepewa. Waamini wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Udhaifu toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Mwokozi. Naachilia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu pita ndani, haribu kila lango la mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Pokea neema hii ya uzima, pokea neema hii ya uzima. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu upite kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu, kila mapando ya magonjwa, udhaifu, sumu, mapando ya kila namna, na kuja kinyume na wewe kwa mamlaka hii, kwa mamlaka niliyo nayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila udhaifu toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi. Navunja na kuseta kila mpango wa shetani, kila elimu ya shetani, kila biashara ya shetani kwa mamlaka hii ya jina la Yesu. Roho ya shetani toka ndani kwa jina la Yesu Kristo, kwa Kwa jina la Yesu Kristo, toka magonjwa, toka ndani ya mwili huu, kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu, toka udhaifu wote, toka maumivu yote, toka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, pokea uzima, pokea uzima. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu mkuu wa uzima. Navunja na kuseta kila namna ya udhaifu ndani ya mwili huu kwa mamlaka hii ya jina la Yesu, kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ipenye ndani, ipenye ndani, ipenye ndani. Roho Mtakatifu, safisha magonjwa yote, safisha ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, pokea neema hii kwa jina la Yesu aliye hai. Navunja na kuseta kila namna ya mateso, magonjwa, sumu zote za kila namna ndani ya mwili huu, kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu upite, nguvu ya damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, hiyo inapita ndani ya mishipa, ndani ya mifupa, ndani ya misuli, ndani ya damu. Kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu unapita ndani kuharibu kila aina ya magonjwa na udhaifu. Toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu ya mateso, udhaifu ndani ya mwili, ndani ya mifupa, ndani ya misuli, toka ndani, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia jina lake, achia nafsi yake, achia mwili wake kwa mamlaka, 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 toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya shetani toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza, toka, achia jina lake, toka, achia nafsi yake, toka, achia mwili wake, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Funguka, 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 pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu mkuu wa uzima, kwa jina la Yesu mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema, anapita, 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 anapita ndani ya mwili wote, ndani ya mwili wote. Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, kuachilia uponyaji, kuachilia uponyaji ndani ya damu, ndani ya mifupa, ndani ya misuli, ndani ya mwili wote. Naachilia nguvu hii, nguvu hii, nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Magonjwa, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, pokea uzima huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu mkuu wa uzima. Kila aina ya udhaifu ndani ya mwili huu, nasimama kinyume na roho hiyo itesayo, mamlaka ya magonjwa, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Funguka, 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 pokea neema hii ya uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Navunja na kuharibu kila kazi ya udhaifu, magonjwa ndani ya damu, ndani ya nyama, ndani ya mifupa, kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu, kwa jina la Yesu. Magonjwa toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka, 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 pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu, achilia uweza wa kipekee ndani yake kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo wa miguu. Navunja na kuseta kila sumu na kila roho itesayo kwa moto, kwa jina la Yesu. Magonjwa toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Pokea neema hii ya uzima katika jina la Yesu. Navunja na kuseta kila aina ya udhaifu ndani ya mtoto huyu, ndani ya damu, ndani ya mifupa, ndani ya misuli. Na achilia nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa toka, achia jina lake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Magonjwa toka ndani kwa jina la Yesu. Na kuapisha udhaifu toka, achia mwili huu, achia mwili huu kwa jina la Yesu. Toka magonjwa, pokea uzima katika jina la Yesu. Navunja na kuseta kila biashara na magonjwa kwa neno la Mungu aliye hai. Toka magonjwa kwa jina la Yesu, toka ndani, pokea uzima huu katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia uponyaji ndani ya mtoto huyu, ndani ya damu, ndani ya mifupa, ndani ya misuli, ndani ya mwili wote. Yesu, kwa kupigwa kwako natangaza uzima ndani ya mtoto huyu. Kila biashara ya mateso, magonjwa na udhaifu toka ndani kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Baba Mungu Mfalme, asante, asante kwa neema hii kubwa ambayo Mungu umeiruhusu sisi urudi kwenye mkesha. Bwana asifiwe. Urudi kwenye mkesha, maana haya maombi ni maombi mazuri sana, ni maombi mazuri ambayo Mungu anatukumbuka watumishi wake, anatukumbuka nchi yetu, anatukumbuka maisha yetu. Sasa ni muhimu tung'ang'ane kabisa kwa viwango vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kutajitokeza kadharura fulani, yani kamalize, lakini usikose. Si mmesikia maelezo niliyoyasoma kwa kuelekeza? Huu ndio moyo wa kanisa letu. Kwa hiyo kila mwejiti hakikisha unajinyima, unafunga na tuomboleze kabisa. Muda wetu uwe wa kusoma neno la Mungu, uwe wa kutafakari, uwe wa kuhojiana tunapokuwa nyumbani mwa Bwana, ili tuweze kuona wema wa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Mnaona, yani ninapoona kwamba katiba nasema nililazimika niwaandikie kwa wino mwekundu ili kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Sasa anayepokea asipokee kwa kuonyesha umuhimu wake, anakuwa hajitambui. Lakini kama tunajitambua, lazima tuonyeshe kwamba tumepokea kwa roho ile ile aliyokuwa nayo. Unaona, kwa hiyo wataarifu wenzetu ambao hawapo wajitahidi, wajitahidi. Ombi linalofuata ni la mshikamano. Ni vizuri watu wa Mungu tushikamane.
Ili tufanye kwa pamoja, tufanikiwe kwa pamoja. Ni jambo la ajabu. Mwandishi wa Ibrania anasema la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye. Kwa hiyo ni nzuri kuinuka wote ili tuendelee kuiona siri ya neema iliyowekwa mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Sijui kama wote mmetoa sadaka, kama wengine hawajatoa,